Tu baada ya mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto kutangaza kutamani ama kutaka kuolewa na Mike Jordan, basi bana amezua balaa kinoma noma, kwa sababu Juma Lokole bana kamvalia njuga na hataki kumwacha apumue. Amekuwa akimrushia maneno ya hapa na pale, na ameona haitoshi mpaka ameamua kuanza kufukua makaburi ya maisha ya nyuma ya Hamisa Mobetto ili tu kumdhalilisha na mwisho wa siku kumfanya aonekane kama vile hana hadhi kabisa ya kutoka na mtu kama Mike Jordan. Mind you, kama unafuatilia hapa utakuwa unakumbuka nilikusogezea story ya kile alichofunguka baada tu ya Hamisa Mobetto kudai kwamba Mike Jordan ndiye mwanaume ambaye anataka muoe. Sasa alikanusha na akasema Hamisa Mobetto hawezi kabisa abadani kuolewa na mtu kama Mike Jordan. Na kama haitoshi, sasa hizi ameanza kufukua makaburi ya maisha ya nyuma ya Hamisa Mobetto, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ya Hamisa Mobetto hiyo kipindi hiko yupo shule sekondari, na akaweza kusema tumeumbiwa kusahau binadamu. Sasa eti anadai kwamba Hamisa Mobetto leo hii anajikuta matawi, anajikuta levels, anajikuta wa juu sana baada tu ya kuwa star kidogo, alafu amesahau alikotoka. Amemnanga kinoma noma, lakini pia mashabiki wa Hamisa Mobetto hawajataka kupoa. Wamepita pale kwa comment section na kuamua kumpa za uso kinoma noma Juma Lokole, wakimwambia ana wivu sana na maisha ya Hamisa Mobetto na amekuwa akionea wivu kwa sababu anaona design fulani kama Hamisa Mobetto anazidi kupasua anga na kufanya vizuri kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Actually kila kitu ambacho Hamisa Mobetto anakigusa bana kinageuka dhahabu. Waswahili wanakuambia mtu ambaye amebarikiwa hata ukifanya nini kuzuia baraka zake basi kaa ukijua haufanikiwi, kwa sababu kuna wengine bana kilichoandikwa na Mungu hakiwezi kufanywa na mwanadamu kikawa tofauti kabisa hata siku moja. Maneno ya waje hayo. Lakini pia Hamisa Mobetto kama unavyomjua sio mtu wa kujibizana na watu mitandaoni, yani yeye ni mtu wa action tu, na mwenyewe alishasema hana muda wa kujibizana, mwenyewe tu alivyo ni majibu tosha, na so obvious amekaa kimya huku akiendelea kufanya yake na kurusha vidongo vya hapa na pale, na wanakwambia Waswahili likikupata lako hilo. So maybe kutokana na vile ambavyo Hamisa Mobetto anaonekana kuwa unbothered, hiki kinamfanya Juma Lokole azidi kuvurugwa na aendelee kumwekea na kumfukulia makaburi ya maisha ya nyuma ya Hamisa Mobetto. Mambo kiufupi yamekuwa mengi sana, japokuwa bana muda tu ndo umekuwa hautoshi hivi. Juma Lokole alivi protest ama kuvipinga akiamini kabisa Hamisa anafanya propaganda. Anyway, kwa ambao hamkuona alichokifunguka Hamisa Mobetto, kwa ufupi sana na kusogezea kile alichokisema siku hiyo.
I have finally gotten a man that I feel like this is the one. I feel like this is one. Okay, I feel like this is the person that I want to spend the rest of my life with for the first time. Not actually for the first time, but like in a very long time, I have nimepata mtu ambaye tunaongea lugha moja, like we speak the same language and everything's just so easy with him. Everything's just so perfect. Too good to be true, but I want to marry him. I want to marry my man. Yo, I want to like cook for him. Like kumpikia, kuandalia nguo aende kazini. Should I wake up? Is this a dream? If it is, somebody pinch me. So I know. I want to marry him. But don't tell him. Okay, it's a secret. Anyways, I'm back. Okay, no, I didn't go anywhere, but I'm here. And I'm not tipsy or drunk. I'm just happy. I'm like in love. I think I'm in love. I think I can feel it. And yani mahusiano yenyewe na mapenzi yenyewe sio mapya. Ya muda mrefu tu. Lakini I want this one person. Just this one person. Just this. Uba, uba. I want to, I don't know, maybe I should Nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto kijana, nazaje mwanaume ana tabia njema, anaongea vizuri, ana tabia njema, anaongea vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Kitu kimoja wapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakapokuwa tayari nimeshaolewa. Okay, so I'm like, I have a husband and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au labda sijui nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu, ama hebu subiri nishauriane na mke wangu, ama hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu, mwambieni tuone kama atasemaje. That's like one of the things I'm waiting for. So guys, I have finally gotten a man that I feel like this is the one. I feel like this is one. Okay, I feel like this is the person that I want to spend the rest ya muda mrefu tu, lakini I want this one person, just this one person, just this. Uba huba. I want to, I don't know, maybe I should get, si nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto kijana, nazaje mwanaume ana tabia njema, anaongea vizuri, ana tabia njema, anaongea vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Kitu kimoja wapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakapokuwa tayari nimeshaolewa. Okay, so I'm like, I have a husband and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au labda sijui nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu, ama hebu subiri nishauriane na mke wangu, ama hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu, mwambieni tuone kama atasemaje. That's like one of the things I'm waiting for. So guys, I have finally gotten a man that I feel like this is the one. I feel like this is one. Okay, I feel like this is the person that I want to spend the rest.